Lakini yeye niliona ni mali safi,
Na ume maintain
na mimi najaribu kama mwanaume.
na unajituma.
Kujituma hiyo ni lazima.
Eh.
Masaje ilimuua.
Ama alikuwa ilimfinish kumalo.
Kumalo.
Akikaka siku mbili, nasikia hii side ni kama inaniuma.
Anaenda.
Mam, hiyo time
Juu hii mikono iko na stima.
Na si kwani
mimi sitaki.
Babe, simwambie, we are royal.
umeiweka wapi? Najua. Lete tu dakika moja. Si tumepoteza wakati ya kutosha.
Si uachane na yeye.
Kwenda.
Tulia.
Huyu mwanaume ni nini?
Ngoja.
Tulia.
Shika ndio hii.
Hebu niwekee hiyo namba hapa.
Acha, si uachane na yeye.
Nimesema utulie. Guy!
Shika simu yako.
Kwani ni Betty? Mtoto wangu mmoja. Don't baby me. Tulia.
Pa.
Mama alikuwa anatengenezwa kucha na yeye na anafanyiwa massage na yeye.
Tulipatania huko. Na yeye. Hapo ndio tulianza safari ya mapenzi. Miaka 3 hatujakaa.
So kijana wakati alitoroka Bungoma alikuja sasa kuandikwa kazi hapa Nairobi.
Amenipata na huyo msichana wangu akiwa mkubwa hivi.
Yes.
Mtoto alinipata na yeye hiyo age akiwa mkubwa hivi. 3 years. Ni miaka kidogo sana.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Long na ni kama amepatikana. Okay? Ofisa, unaweza muelezea?
Nimesikia na niliona vizuri kwa mtandao. Mkiwa na kijana hapa mnajibizana na kijana ikasemekana wewe mmeishi naye, ni kweli? Na mmeishi naye miaka 3.
Ni kweli.
Miaka 3 tumekuwa tukitafuta huyo kijana. Kijana kitu cha kwanza ni mwizi.
Huyo mzee wangu.
Yeah, of course kama ni mzee wako, because nikiangalia miaka siamini vile unasema, lakini huyo jamaa tulikuwa na yeye Bungoma. Mimi nilikuwa ofisa pale Bungoma. Kijana alikuwa ameiba kwa spa ya wenyewe, alikuwa ameajiliwa kama mfanyakazi, akaiba na akatoroka for the 3 years.
Akaiba nini?
Vitu za hiyo spa yote akapanguza yote, kaosha.
Halafu
So tumekuwa tukitafutana na yeye. Nimepigwa transfer nikakuja hapa Nairobi.
Huyu huyu tu.
Mimi ndiye nimepigwa transfer nikakuja hapo kazi Nairobi. So wakati nilikuja hapa nikaona kwenye mtandao na nataka huyo kijana na ndo nimekuja kuangalia hapa. Yeah.
Na sasa itakuwaje juu si yuko na wao? Si unasikia niliwafukuza jana mimi?
Uliwafukuza yeye na msichana wako kwa sababu nilifuata kesi mzuri.
Yes.
Unaweza pigia msichana wako simu.
Alafu nikimpigia
Wewe pigia msichana wako simu umwambie mambo imetulia, wakuje wote wawili.
wakuje na huyo jamaa. Uko sure?
Niko sure. Na nikuulize, hii mumekaa na huyu kijana hiyo miaka yote, unajua ametoka wapi?
Na
Ulikuwa unajua yeye ni nani?
nilikuwa hadi na ID yake.
ID yake? Hebu Burundi.
Walikuwa kutoka Burundi.
Hebu leta hiyo ID yake nione.
Before nimpigie ama
Leta ID before mpigie. I have to confirm.
hebu niangalie juu jana tulitoanisha vitu sana. Nikiwapanga ndio waende.
Okay, sawa, tafuta. Unajua?
Unajua kuna kitu moja sielewi. All this time huyu kijana amekuwa gaidi na wife yake hajaijua.
Hata mimi ndivyo nashangaa.
Ama hata hiyo spa amekula kula tu pesa ndio maana ikafungwa.
Unajua unaweza pata wote wawili ni wakora. Sasa
Wakuwa wanashikana na mama.
unaweza pata hivyo. So ile kitu tutafanya, unajua sasa sisi na sisi uchunguzi tutafanya tu upelelezi kidogo. Tukifanya upelelezi tujue ni aje na tutakuja tu kujua ukweli. Although mimi sasa unajua ule kijana ni mhalifu, mimi nataka nimshike na mikono yangu. Kwa Sababu hiyo ni obvious, kuna evidence aliona kwa CCTV akiiba spa ya wenyewe. Hiyo kesi tumekuwa tukijaribu kuhandle vile tu alipotea, ndivyo sasa tukaweka hiyo kesi pending. But unfortunately alijileta kwa mtandao, na ukiwa kwa mtandao huwezi potea.
Ama ndio maana hapo unajua sasa ndio na join the dots. Hakuwa anataka hata tusimame, asimame kwa kamera. It's like this guy, ai, ni kama alikuwa anaona hii yenyewe hii kitu juu hakuna vile nikupe 5K dakika 3 ukose kukuhelp. Namwambia nimweke mic hataki. The whole nilimwambia nimweke mic akakataa, akasema sitaki, hataki.
Ni mkora tu, alikuwa anajua. Sasa unajua hao ni wale watu wanaishi, amekuja hapa.
Ama amekuwa akiibia watu ni vile maybe I don't know.
Wale watu unapata amekuja hapa, ameibia hapa, ametoroka, sasa ameenda pahali ingine. Huyu msichana wa huyu mama walifukuzwa wote wawili, mbona?
Unajua mama alikasirika kusikia msichana wake ati bado ako na mimba ya huyu.
Kijana amepea mtoto wa mama mimba.
Mimba ya miezi 2.
Ujinga iko na hawa vijana. Hii ndio ID.
Hiyo ndio aliacha kwangu.
Mama, mbona unaitikia kukaa na mkora?
Mkora?
Hii ID ni fake. This is a fake ID.
Na mtu anajuanga aje fake ID na original?
Sasa mimi nimekuambia mimi ni askari na najua kufanya upelelezi. Huyu kijana kwa nyumbani, the original ID anasema kwao ni Uganda.
Si Burundi.
Wewe umekuwa ukiweka mkora hapa. Umekuwa ukikaa na mkora hapa. Unalea mkora. Ha?
Sasa unaona hiyo inasema ni wa Burundi.
Ukitaka kujua
Ngoja.
Eh?
Ofisa, unataka kusema hii ID ni fake?
Hii ID ni fake. Ukiangalia hivi hata si unaona hii ni fake. Hii ni ile inatumiwa na hawa wakora sasa. Si huyo mtu hata ukiangalia tabia yake unaona ni mkora. Si alipea mtoto. Sasa kama wewe umeolewa unapea mtoto wa mwenye umeoana na yeye mimba, sasa utasema huyo si mkora namna gani?
Wait. Ma'am. So mtu amekuwa akificha identity yake.
Si ndio nashindwa.
So mimi nataka tutafute enemies venye watafika hapa. Tuweze kuzungumza hivi kidogo tujue ni aje.
Hebu nipembeleze huyo msichana wangu juu walikuwa wananiomba msamaha jana.
Aha.
Upa wajaenda mahali ama labda anaweza toroka na msichana wangu place ingine.
Leta hii ni evidence.
Wacha nipembeleze huyo msichana wangu nimpigie nisikie.
Hii ni evidence ya ukora.
So mtu anaweza jitengenezea ID.
Oh.
Anasema ati ni Mburundi.
Borodi.
Kai, mi hata nimestuka na vile amenifanyia mambo mbaya.
Jesus.
Huyo kijana.
Huyo ni mkora.
Hello? Hello? Uko aje? Ehe. Uko karibu wapi? Nilikuwa nauliza unataka kurudi ama? Fanya hivi, mnaweza kuja hata na baba yako. Hebu kujeni tuongee kidogo. Hapana, mimi sina maneno mbaya. Huyo baba yako kwani ako wapi? Kujeni, kujeni, sina shida. Hebu kujeni tuongee, alafu tutajua ni aje. Saa hii, saa hii tu. Haya. Sawa, sawa. Wanasema wanakuja.
Tuwagoje wakuje.
So walienda same place na baba yako.
Ameniambia hata si mbali na hapa. Ati ni kutafuta wanatafuta nyumba. Walilala kwa lodging.
Goja. Wanataka kuona?
Sasa sijui, hebu wakuje tusikie vile watasema. Sasa ati ni nyumba wanatafuta. Sasa ndio nimemwambia wakuje. Amefurahi aje.
Umekaa na huyo kijana, huyo mzee wako for 3 years na hujajua anything.
Mi sijajua.
Kumuhusu?
Si unajua vile unakujanga tu Nairobi umekuwa na stress kwa ndoa ya kwanza. Na nimelea huyo mtoto wangu, si uliona nikiwa peke yangu. Sasa nikakuja huku Nairobi, nikaanza tu maisha tu yangu hivyo. Kwenda hivyo mahali nilikuwa naenda salon kutengenezwa, nikapatana na nani?
Kijana.
Nikafikiria nimeangukia.
So hata wewe mlipatana huku Nairobi kwa spa.
Mama alikuwa anatengenezwa kucha na yeye na anafanyiwa massage na yeye.
Tulipatania huko. Na yeye. Hapo ndio tulianza safari ya mapenzi. Miaka 3 hatujakaa.
So kijana wakati alitoroka Bungoma alikuja sasa kuandikwa kazi hapa Nairobi.
Amenipata na huyo msichana wangu akiwa mkubwa hivi.
Yes.
Mtoto alinipata na yeye hiyo age akiwa mkubwa hivi. 3 years. Ni miaka kidogo sana.
Na wewe hujawahi keti chini unasema unaambia kijana twende tujue kwenu ama wewe muende mjue kwenu nyumbani?
Bado hatukuwa tumefikiana hapo. Sasa si alikuja hata akaacha job. Mimi ndio nimekuwa kila kitu kwa nyumba. Mtaenda na nini? Utamlipia fare muende kwao?
Na mbona uitikie mpatane na mtu na hutaki kujua huyu mtu ni nani? Ama mmekuwa kuna inaweza kuwa mmekuwa mkiiba na yeye.
We si mnaanzanga hivyo. Na mimi.
Uwe unajifanya wewe hujui kitu.
Huku kwangu hajai iba. Sina kwambia endangi kazi. Labda akuwe anaibia mtu mwingine.
So tangu ulienda kwa spa mkaoana hajawahi toka kwa nyumba tena?
Ilikuja ikaendaenda hivi, wakafutwa hivyo, akakuja kwa nyumba. Sasa hata jana tulikuwa tuna hizo shughuli. Sikuwa najua mimi, si nilikuwa nampenda na roho yangu. Jana hata tukipatana na shughuli ilikuwa hiyo shughuli, at least natafuta karoni nimwekee kazi. Sikujua.
Okay.
Do you know, officer, kuna kitu najaribu kuconnect. Sijui kama na overthink. Nikisikiza ukisema huyu mtu mmekuwa mkitafuta for 3 years, ndio?
Yeah.
Mama mmepatana naye kwa spa na mkachukuana. What if this guy ni kama alikuwa anatafuta shelter? Juu si ametoka Bungoma, amekuja Nairobi, amepata kazi, si ndio? Hawajakaa sana, ati kwenye alikuwa ameandikwa amefutwa kazi.
Na akakuja kukaa kwangu.
Inaweza kuwa hata unaweza pata hata aliibia huyo. Unajua ni mwizi tu. Maybe aliiba huko sasa akakuja kujificha hapa.
Na hiyo spa mama, umewahi rudi tena?
Kutoka atoke sasa narudi kufanya nini?
Okay, uko na idea kama hiyo spa inafanyanga?
Labda sasa nitaulizia kama inafanya.
Isikuwe bado na anyway.
Unajua mama, kuna sura zingine ukiangalia hivi unaona hii sura tu ni ya mwizi, hii sura ni ya mhalifu.
Na ukimsikia akiongea maneno matamu, hata huwezi fikiria. Huwezi fikiria.
Unajua mama alikuwa in love, alikuwa amekaa single for so long, alikuwa anatamani ndoa, so you can't judge that person. Hey, na vile nilikuwa nimetamani.
Acha tu.
Staki juu.
Na mbona wamekaa hivyo bu wako wamefika wapi?
Ameniambia tu anakuja saa hii.
Wacha tuangoje ofisa juu.
Wacha tuangoje kidogo.
Kama hakuji we track them, system yao inaingia.
Wamekawia sana. Sasa kama vile tu niko Nairobi na yeye ako Nairobi na nimejua ako Nairobi, kumtrack ni haraka sana.
But I hope hakuna kitu mbaya atafanyia msichana wako juu sahii tunajali life ya huyu mtoto na huyu mtoto mwenye amebeba. Si ni kweli mama?
Ako na mimba.
So ma'am, okay. Umeshajua ukweli. Umejua mwenye alikuwa amekuoa ni mhalifu, si ndio? Utakubali mtoto wako bado arudi na huyu mwanaume?
Hai, kwanza vile nimesikia kama ni ukweli. Hapana, acha tu tukae na yeye. Wewe
What will you do juu? Okay, umempigia simu akasema anatafuta nyumba, si ni kweli?
walikuwa wanatafuta nyumba.
So these people are in love. Tuongee tu kweli wako kwa in love, si ndio?
Ni ukweli, hiyo nayo ni ukweli.
Msichana wako, okay, I want to see the reaction. Juu ukiwa kwa mapenzi, hata akuwe mwizi, akuwe ni mhalifu, sijui nini, mapenzi ni mapenzi tu. Wewe, what will you do as a mom to ensure that your girl ako safe? Juu sahi imagine kama angepatikana na ofisa, si msichana wako ataambiwa hata ni mwizi. Hayuko kazi, ana rent nyumba na pesa gani? Ama ni mwizi anaenda anaibianga watu?
Huyo mtu labda hata
Juu anatoa pesa wapi ya kurent nyumba, hakuna vitu. Ama uliwagawia vitu zingine waanze maisha?
Hakuna.
mkikaa na yeye hapa usiku anatokaga ama anakaa tu hapa kwa nyumba mpaka usiku?
Anatokanga hapa kwa nyumba. Atokangi na
You know, since hata nimekuja hapa Nairobi na nimeanza kufanya uchunguzi hivi, hii area tumekuja tumeona watu wengi sana wanaibiwa simu usiku. Watu hapa unapata mtu ameuawa hivi hivi, na ni ile area tu anakaa.
So huyu kijana si mtu mzuri. Eh?
Kai.
Wewe umekuwa ukilea mwizi hapa.
Haki. Wewe hata si mwizi. Huyo si ni mnyama. Kulingana na vile hata alinifanyia.
Lakini tutadeal na yeye. Tutaangaliana na yeye vizuri.
Okay, unajua akishikwa okay. Ile station iko hapa karibu, you know you can still communicate, muone kama kuna kitu yote, maybe kuna kitu mtu ameripoti, amekuwa involved, we don't know.
And of course I was to call Madam Emily nimueleze nimepatana na ule jamaa, kuna means zozote sasa ni tunaweza patana na yeye, sababu tumekuwa tukijaribu na Madam Emily, tunajaribu kutafutana na yeye, tunaenda mpaka wapi tu, sasa tukiwa kuna wakati tukiwa Bungoma tunamtrack, tunaona ako Turkana, sometimes unapata ako Nyeri, kutembea amekuwa akitembea. So huyo movement huyo jamaa
Akiwa tu huku na
usiku usiku sometimes unajua tulikuwa tunasema tuangalie, na nilikuwa nataka unidanganye ati yako anatoka usiku. Tulikuwa tunaangalia kwa traka zetu usiku, unapata bado wako kwenye shughuli.
anaona. Mimi natokanga huku saa 10 usiku naenda Marigiti. Kukuja ni kwa kazi yangu. Kwa nyumba huku naingianga saa 6. Na mimi nampatanga. Sasa kama anatoka siwezi jua. Si unaona hiyo masaa? Na nikikuja hiyo saa 6 mimi nampatanga kwa nyumba. Hata jana alielezea vizuri, mimi sinanga time yake, alipata time na msichana wake.
Yeah.
Juu mimi sinanga time yake, niko busy.
Ujaona tu ilikuwa tumeposti hizo picha zake kwa portal ya nini ya DCI tukisema jamaa alikuwa wanted for the last 3 years.
Sijaangalia. Hai.
Unajua vitu hizo kama okay, wewe si mtu wa kufuatilia hizo makesi, it's very rare. Juu kama mimi sijaiziona, sitadanganya. Sijaiona ati picha yake ati anatafutwa ama nini. I had no idea. Si ni kweli? Yeah, so hatuwezi sema ati yeye aliona akaassume. Tuseme tu hakuwa ameiona. Na ni time haikuwa imefika yake kujulika. Na unaona mama jana? Jana tu alikuwa anakataa nimweke hadi mic. Unakumbuka vizuri?
Alikataa kabisa. Alikaribu akuchape.
Unajua sasa nyinyi hamjui mnacheza na nani. Ile CCTV ilimuona akiibia the owner of the spa. CCTV inaonyeshana hata alikuwa na bunduki.
We.
Uongo.
Haija, kwani nyinyi hamjui mko na nani?
Huyo jamaa
Hapa mko na mnyama. Lakini nyinyi hamtaki kujua mnakaa na nani. Unajua sasa hii mambo mnafanyaga na sisi afisa tunawaambia kama mtu si mtu wa nyumbani kwenu, si mtu mnajuana, mtu akikuja kwako peleleza, fanya upelelezi, jua huyo mtu ni nani.
itabidi sasa.
Eh?
Juu hata hiyo ma message na nini story ya msichana wangu. Kama si huyu, mi ningekuwa kwa giza, ningekuwa najua niko na mwanaume kwa nyumba.
Na unaona hata angeenda ibie mtu huko usiku.
Na alikuwa amekataa kabisa na simu. Alikuwa anakataa kabisa, hata akiitishwa simu anakataa.
Wamekuwa akitoka hapa na msichana wako ama
Ni kama ni hapa sana sana hapa. Saa zile msichana wangu mimi sijui, msichana wangu atokangi. Kama haendi shule ako kwa nyumba. Hata kwa soko mimi simuitangi hapo. Ni mimi nakuanga kwa kibanda yangu.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show